Mzee Kakobe, umenishangaza sana, umenishangaza sana. Sikutegemea unaweza ukaja kufikia hatua hii, lakini pia sishangai sana wala si ajabu sana kukuona ukiwa kwenye hatua kama hii, kwani ni wazi kwamba anayepinga kwa siri hukubali kwa siri, na anayekubali kwa siri hupinga kwa siri. Kitendo cha kuto kuonekana na kuweka msimamo wa wazi wa imani yako sasa, maendeleo yako sasa, plani yako sasa, kwamba haupo sasa kwenye mitandao, haupo kwenye media, kitu ambacho injili ni kitu cha kukitangaza, cha kukiweka wazi, malengo, maono, mipango, makusudi, ulikotoka, ulipo, unakokwenda. Injili ni kitu cha kukinadi. Lakini kile kitendo cha kwamba uliamua kutokuwa hadharani na pengine baadaye ukanza ni mtu sasa wa kupenda hafla, maeneo ya heshima. Kwa kweli kwenye eneo mtu yeyote anayeweza akawa anakubalika sasa kwenye maeneo yenye heshima, si rahisi kufika hapo akajivunjia heshima yake. Kwa vyote vile lazima aendelee kutafuta kuilinda na kuifanya heshima yake iendelee kutanuka tena na tena. Sasa mimi ninaongea, kwanza naomba ifahamike kwamba nadhani hapa ndo nimegundua Mungu kwa nini alinirudisha duniani, kwa sababu nimeona mambo kama aliyosema Kakobe yalitakiwa yashukiwe na kushughulikiwa na wahubiri hata 100%. Nimeona kuko kimya. Nitaongea kidogo na kufafanua kidogo alichoongea Anthony Lusekelo. Yani ilikuwa sasa ni kwanza hapa ni baki kwanza kwenye hiki alichoongea Kakobe. Kilikuwa ni kitu ambacho kishukiwa na wahubiri hadharani. Lakini kwa sababu tunaishi katika zamani ambazo tunaishi katika kizazi ambacho kama ni kukubali ni kwa siri, kama ni kukataa ni kwa siri. Zaidi atatenda Mungu mwenyewe. Ila ukweli ni kwamba unakataa kwa siri ama kukubali kwa siri kwenye mambo yenye utata na yenye hatari. Sio maana ya neno la Mungu, sio maana ya Injili. Injili na neno la Mungu ni kutangaza hadharani msimamo wako, ni kutangaza hadharani malengo yako, ni kutangaza hadharani hatua uliopo, ni kutafuta kila njia, kila namna uhakikishe malengo yako, mipango yako, maono yako, mtazamo wako, msimamo wako ni vitu vinavyojulikana mara kwa mara. Sasa ukianzia kina Kakobe wenyewe ni mtu ambaye alishuka roho. Unajua roho wako wengi, alishuka roho ambaye sasa haitakiwi kuonekana mitandaoni. Hatuoni tena jitihada za kuonekana kwenye media mbalimbali, yani mitandaoni na kwenye television, hapana tena. Mara nyingi kimya kingi na kujificha ficha. Kitu pekee unachoweza kuficha, ni dhambi na makusudi mabaya. Lakini taa haiwekwi chini ya pishi, taa haiwekwi chini ya kitanda. Maono na mtazamo wa mhubiri huwa sio mtazamo ambao anahitaji atokee roho yoyote ambaye sasa hatakiwi kuongea chochote. Hayo ni mapepo. Hapo kunakuwa na jambo na ajenda ya siri. Sasa nimeshangazwa wahubiri, nikaona okay, hapa usizani una hekima, hapo usizani unaomba, Hapa unakaa kimya kwa sababu ya hatari ya maisha yako. Unakaa kimya kwa sababu ni hiyo tu. Lakini injili ni kitu cha kukitetea. Mwimba tenzi anasema mteteeni Yesu, vita ni vikali, wengi wa mdharau. Silaha ya injili, silaha ya maombi na injili itwaeni daima daima, always, popote pale. Tangazeni maono yenu, malengo yenu, mitazamo yenu, misimamo yenu. Sasa wahubiri mko kimya. My brother, nataka ujue hapa kifo kiko nje nje, jela iko nje nje, na kwa bahati mbaya nyie hubiri ilikuwa muende mbinguni, hamujaenda mbinguni. Kinachowafesi ni jela, kinachowafesi ni kifo. Sasa hapa mmeamua muyaponye maisha yenu. Mimi ni kweli, ni kweli, ni kweli nitakamatwa, ni kweli nitafungwa, na kwa kweli nazisikia vizuri, sio kufungwa tu, lakini hata kuuawa kwa ajili ya jina hili. Ila najiona nimetimiza wajibu wangu. Naona hii ilikuwa ndo kazi ya injili, ilikuwa ndo kusudi la Mungu kwamba nakurudisha duniani tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000, baada ya kupoteza roho yangu. Nilipokwenda nilikokuwa, mtu yule alisema nakurudisha duniani tena, utaenda kusema yote nitakayoweka kwenye kinywa chako, na hiyo ndiyo itakuwa fadhila yako na kuonyesha unathamini namna nilivyokurudisha duniani, kwa sababu isingekufaa, hukutakiwa urudi tena, ulitakiwa uishi katika mateso ya milele milele na milele. Nami nimethubutu miaka yangu yote ya kuishi. Ni kweli nimekuwa mtu wa kukwaza, sikukubaliana na mhubiri yoyote aliyekwenda kinyume wakati wowote. Lakini sasa sio hayo ninayotaka niongee hapa, nitakuja kufafanua vizuri wakati mwingine. Kakobe, umefika huku, umefika huku. Kakobe, umefika huku. Okay, mnasemaga hamtaji majina ya watu eh? Ni kosa kutaja majina ya watu, kosa kisheria, kikatiba, kwa mujibu wa nchi. Ila wanasiasa wenyewe kutaja majina ya wahubiri ni sawa. Biblia kutaja majina akina Petro, akina Yuda ni sawa, ila sisi ni kesi. Mimi nifungeni, mimi nifungeni. Mimi nipo duniani kuhubiri watu, sipo duniani kuhubiri wanyama. Mimi nifungeni. Hapa napoongea niko Chato, mkinifunga jela la huku huku Chato sawa. Nikitoka hapa naenda Bukoba, mkitaka kunifungia jela ya Bukoba sawa. Toka Bukoba naenda Runzewe, mkinifungia hilo sawa. Toka Runzewe naenda Kahama, nikifika hapo ukote kwenda kufanya mikutano au semina, nasema sijui amruhusu, sijui wenyewe, sijui wenyewe, nikamatieni kokote kokote. Ila mimi kazi yangu ni kuhubiri watu. Kazi yangu ni kuhubiri watu waache uovu ama waache mitazamo hasi. Ni kukosoa, kubomoa kila pando, kung'oa kila pando asilolipanda Baba, kubomoa kila msingi na jengo ambalo halikujengwa na Baba, nipate kujenga na kupanda. Sasa hivyo kama mnahisi jela ni kitisho kwa sababu ya mazingira yalivyoandaliwa ya kutesana, ni kitisho cha watu wasiongee. Kila atakayeongea kinyume cha serikali ni upotoshaji, ni uchochezi. Mimi niwekeni mtakapoona sawa, niwekeni mtakapoona sawa. Mimi niwekeni ambapo mtafurahi, mtaona hapa tumemkomoa, mi kazi nimepiga, nimefanya.
Nimefanya litakalo kuja huku mbele sawa. Kakobe ndo ulikofika. Kakobe ndo ulikofika. Unakwenda wapi? Sioni ajabu. Kakobe uliyekuwa unachukua vipimo vya hospitali, unaombea watu, unasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kakobe ndo wa kutoa hoja za ajabu ajabu hivi hivi. Ama na wewe unamsaliti Mungu kwa vipande 30 vya fedha. Unajua wakati mwingine ndipo huwa anasema mhubiri yoyote ambaye hafanyi kazi, hii sasa sio kwa Kakobe wewe tu, ila najua mhubiri yoyote ambaye hafanyi kazi zake mwenyewe na kusema yeye ni wa hekaluni, vitaletwa humo hekaluni, ni rahisi sana kuja kupokea fedha yenye laana. Ni rahisi sana. Sisemi mmepokea fedha yenye laana, sisemi mmepokea fedha yenye laana, ila naamini mhubiri yoyote ambaye hafanyi kazi, hana chanzo cha kuingiza fedha cha kazi zake za mikono, atategemea sadaka, kwa sababu sehemu kubwa ya wanaotoa sadaka, wahisani wanaotoa sadaka sana makanisani, sehemu kubwa ni wacheza rafu, wadangaji wenye makusudi mabaya. Sasa na ukitaka uishi kwa shida, ukitaka uishi kwa shida, uwe na uchunguzi wa karibu sana kuchunguza tabia za wenye mali wanaokuja kusali kwako. Chunguza sana tabia zao, utaishi kwa shida, kwa sababu wenye mali wanataka uhuru wa kulala, wa kuongea, wa kuishi, wa kufanya anachotaka. Aje tu kanisani kwako huko akutolee fungu la 10 na sadaka, umwacha aende zake. Hili ni swali tu najiuliza, utanijibu mwenyewe. Ukitaka kunijibia jela, wewe kajibu, wewe kajibu. Ukitaka kunishtaki, wewe kanishtaki. Ni swali tu nijibu wewe, nijibu wewe. Sio vipande vya 30 vya fedha hapa. Kakobe, Kakobe, Kakobe. Hujafa hujaumbika. Tembea uone. Nitoe hoja tatu hapa. Nasema ni corona, eh? Hamweki mikono mdomoni. Ami mkono ni wa kwangu, ndio unaonilisha. Pua hizi za kwangu na mikono hii ni ya kwangu. Mimi masharti yenu ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu. Nyinyi chukueni hatua yoyote. Yoyote. Kakobe. Haya. Umesema kiatu na chandarua ni barakoa. Umeshawahi kuona sharti la ni lazima kuvaa kiatu, ni lazima kutumia chandarua? Umeamua sasa hii barakoa ni kinga. Nakuja na hoja zako, nakuja na hoja zako zote. Umeshawahi kuona ni lazima kukatisha kukaa kanisani? Ni lazima sharti, serikali inatoa sharti kwa sababu magonjwa kwa mujibu wa sayansi, magonjwa ambayo yanatokana na watu kukanyaga chini ni mengi. Waislamu wanavua viatu, Waislamu wanavua viatu, wanakanyaga chini, wanashika pale pale chini, wanainama na kuinuka, mate yanatokea mpaka hivi. Hata wavae barakoa bado watatembea peku, wataenda kushika mikono aliposhika mwingine na mambo kadha wa kadha. Hata akinawa bado anakwenda kwa sababu jasho litamtoka. Umeshawahi kuona sharti? Umeshawahi kuona sharti la watu kuvaa barakoa ni lazima, kuvaa viatu ni lazima kwenye nyumba za ibada, kulala kwenye chandarua zitakaguliwa nyumba kwa nyumba ni lazima. Hii barakoa huoni yenyewe imeenda mbali zaidi inapokwenda kwenye lazima. Kinga gani ambayo inakuja kuwa lazima?
Na ukasema ni sawa na viatu, sawa na chandarua. Kakobe. Hey. Hey. Na kama kuna eneo ambalo upande wa pili umepata kiki kubwa, jeuri kubwa, na namna ambayo sasa itashughulikia kila aliye kinyume na sera zake. Kakobe, umekuwa kiki kubwa, umekuwa kiki kubwa, umekuwa kiki kubwa. Swali tunachojiuliza, hapana vipande 30 vya fedha hapa? Hey. Kweli kimya kingi kina mshindo. Kweli hiki kitendo ambacho umeamua kuto kuweka wazi maono, mitazamo, maendeleo kwenye media, unalako jambo kama hili, umetumwa na Mungu, po amekutuma ili umeleta mshindo. Kwa hili uliofanya, kuna watu tutafuatiliwa kwa ukaribu, tutaminywa kwa sura mbaya, tutanyamazishwa kwa sura mbaya, na huenda ndio wakati wetu wa mwisho sasa tunaondolewa duniani kwa sura mbaya. Twende. Umesema kiatu na chandarua ni barakoa. Swali tu nilokuuliza, ushawahi kuona lazima? Shawahi kuona lazima? Lazima. Sasa hivi naona kila kwenye mkusanyiko fulani wa watu fulani lazima wavae barakoa. Wakitoka hapo wanaendelea na mambo yao. Unajua kuna hiari kwenye matangazo, lakini kuna lazima za eneo fulani, lazima pakiwa na watu fulani lazima. Na sasa yako chini kwa chini huku. Kuna baadhi mikutano ya wazungu mliruhusu, na nilijua mnaruhusu ya wazungu kwa sababu ilikuwa na ajenda. Niliongea, mlinitukana. Mliruhusu ya wazungu ili muje mdhibiti mikutano ya wazawa na wenye nchi wenyewe waliotengeneza mazingira pawe na uhuru wa kuhubiri. Wazungu wamekuja, wamefanya mikutano tarehe moja sehemu mbalimbali. Palikuwa na lengo pana pale, na najua kile kitendo cha mimi kuyasema yale, lile lengo lilifinywa kidogo. Mmeruhusu mikutano ya wazungu, wamebwatuka waliobwatuka na kuhubiri mamirako mirako, wakati kwa waendeshi vitu kwa mirako. Sasa ndo mmemaliza mipira yenu juzi hapa. Najua hapa pana mwezi ambao hata mkidhibiti wa mipira watakuwa wameshazoea hiyo hali. Mmemaliza tu mipira yenu ndo mmerusharusha sasa, mmerusharusha sasa mikutano. Hata mikutano ikiwa na watu 20, ikiwa na watu 50, ikiwa na watu 70, hamna, hapana. Kakaeni masokoni, kakaeni ba huko, hata mkiwa 500, 1000 ni juu yenu. Mikutano hata ikiwa na watu 15, hapana, hapana. Mikutano hata ikiwa na watu 80, 100 wako nje, hapana. Mikutano wavae barakoa. Mimi hapana bwana, mimi hapana bwana, mimi hapana, mimi hapana. Mma nyemma, fanyeni mnalotaka, fanyeni mnalotaka, fanyeni, fanyeni mnalotaka. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Huu ndio wakati. Kama ni kufa ni kufungwa na nifungwe. Watu masokoni wako zaidi ya 5,000, wako zaidi ya 10,000. Watu kwenye mabaa humo, watu wapi huko? Ukaangalia tu mahali penye neno la Mungu, mahali pa watu kukatazwa uovu. Ukiwakuta 15 kikubwa wanataja watu kuacha dhambi ili waponywe magonjwa haya na kulindwa. Hapo ndo mmekata, hapo ndo hamtakiwi. Hamtakiwi. Imekatazwa. Kibali mpaka katoke wapi? Kakobe. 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 Ndio uliyesema sayansi ni maarifa. Tunakubali. Ulichonukuu ni sawa tu. Lakini pana vitu kama viwili hivi. Umesema sayansi nini? Ni maarifa. Jambo la kwanza, maarifa hayo umeyapata kuanzia lini?
Au maarifa ni kila neno la mtazamo wa kiongozi? Bernard Membe amejibu, amesema, amecomment, ameweka kwenye akaunti yake, kaandika kwamba hivi msimamo wa kutotumia wa kutofunga, kutofuata masharti ya corona ulikuwa wa rais au ulikuwa wa serikali? Ulikuwa wa Magufuli, ulikuwa wa serikali? Na huu ni wa serikali au ni wa mtu? Nani hapa ni mtu? Wote ni mtu anayetaka tuelekee wapi au ni serikali? Wakati wa Magufuli mbona kuna serikali, kuna wengi serikalini walikuwa nasema mtazamo ni huu. Ulikuwa ni mtazamo wa serikali au mtazamo wa mtu? Mbona sasa walioko serikalini wote wanasema mtazamo ni huu? Hapa ni sera ya nchi na serikali na inatufanya tuendelee kuamini kitu fulani, au ni mtu anavyojisikia kisha kamata mpini? Kakobe, tumekubali umesema sayansi ni maarifa, lakini swali nayojiuliza la kwanza na kukuuliza wewe na Watanzania, maarifa hayo umeyapata kuanzia lini? Mbona uliunga mkono msimamo wa Magufuli? Mbona ndo niliyekuwa nakuonaona mimi nakuonaona mahali pengi ukisema Magufuli msimamo wake na mtazamo wake juu ya nchi hii, juu ya corona. Mbona uliunga mkono mtazamo na msimamo wa Magufuli? Kakobe, haya maarifa umeyapata lini? Nani kayaleta mwe? Kakufundishia wapi? B, je, kuna maarifa yanayolazimishwa? Maarifa sio kitu kinachovutia watu na kuanza kuingia watu kwa hiari. Kuna maarifa yanayolazimishwa. Umeshasikia kwenye nchi nyingi huwezi ukasafiri bila kuchanjwa. No vaccinated no job. Umeshasikia kauli ya Yoweri Museveni. Katari huwezi ukaingia dukani hujachanjwa. Mahali pengi duniani huwezi ukaingia hujachanjwa. Kuna maarifa ya kulazimisha mambo hivyo. Kuna maarifa ya kulazimisha mambo hivyo. Hili ni swali ambalo ningetamani nachosema, hapana vipande 30 vya fedha hapa. Hapana vipande 30 vya fedha. Kama una hii, huu msimamo umeutoa wapi? Kakobe, sio wewe, sio wewe tunayekujua, sio wewe. Sio wewe tunayekujua Kakobe, sio wewe baba, sio wewe. Sio wewe, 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 nakwambia sio wewe baba, sio wewe. Sio wewe. Hey. Jambo la mwisho ambayo nanukuu katika mengi uliyosema, nisikiliza mara moja tu, sikutaka kusikiliza tena kwa sababu niliona umenichefua, mnanifanya nitapike. Yani yote hili umehubiri kwa hila ili wengine tuwe kwenye hatari. Umehubiri kwa hila, wengine tuwe kwenye. Paulo anasema wengine wanahubiri ili mateso na kufungwa kwetu kuzidishwe. Umehubiri ili umesema hayo. Najua kuna watu wametutarget, na nikiwemo mimi. Najua pengine naongea ongea Tanzania ni mimi na Gwajima tangu korona ya kwanza mpaka ya sasa. Na Gwajima wenzetu, neema ya Mungu na neema ya Mungu na namna kadha wa kadha wenzetu. Mimi kwa mfano, mimi sina uwezo wa kulipa wakili. Mi wakili ni mimi tu na Yesu wangu. Mi sina uwezo wa kulipa wakili, sina ndugu serikalini, sina rafiki mwanasiasa, sina rafiki kiongozi. Kwa hiyo mimi ni mimi, nikienda lock up mtajitetea mimi, mtafunga mpaka siku mtakayochoka, mtapiga mpaka mtakapochoka. Mkiua sawa, Mkifunga sawa, mkiniacha sawa. Kwa hiyo la mwisho umesema umeombea wenye korona. Kwa hiyo suluhisho limekuwa ni kuvaa barakoa. Suluhisho limekuwa ni kuvaa barakoa au watu kuacha dhambi ili waponywe na kulindwa dhidi ya magonjwa. Kakobe, umesema umeombea wenye korona, na ni korona kweli, ugonjwa upo na watu wanateseka kweli. Suluhisho la we mhubiri Kakobe ni yupi ambaye nazungumza naye? Ni we Kakobe wa zamani uliombea watu ambao wana uvimbe wamepimwa mahospitalini, vimbe ulitoka na bado uliamini Mungu yuko juu ya sayansi. Uliamini Mungu yuko juu ya sayansi. Kakobe yupi sahihi kati ya Kakobe wa zamani na Kakobe huyu? Nachosema amna vipande 30 vya fedha baba. Mbona umefanya kazi kubwa Kakobe? Mbona umefanya kazi kubwa? Mbona umefanya kazi kubwa toka ulikotoka? Kwa nini huku mwisho baba? Kwa nini hata usingekaa kimya tu? Kwa nini huku mwisho umalize hivi? Mbona umefanya kazi kubwa? Kwa nini huku mwisho umalize hivi? Kwa sababu kufa napo utakufa. Umeamua kuiponya nafsi yako. Umeamua kujiponya na mkono wa serikali na wa wakuu. Umeamua uwe upande kinyume na utu wa watu na hatima ya watu ili uwe salama. Mbona napo utakufa? Na kuhakikishia, naweza nikaanza mimi, lakini nyuma utakuja. Utakufa. Utakufa brother. Utakufa. Utakufa, naongea na we utakufa, utakufa. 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 Na we utakufa. Na hao wengine wote unaona wako pamoja nawe watakufa. Watakufa leo nguti. Watakufa nasema. Kakobe, umefikaje hapa? Umefikaje huku? Uko wapi? Unakwenda wapi? Wewe uliyehubiri, itamfaidia mtu kupata ulimwengu wote akapata hasara nafsi yake? Ajiponyaye atajiangamiza, bali ajiangamizaye ataangamizaye nafsi yake kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya utu, atapata. Juzi tu hapo umeomba maombi yenye vifungu vingi vya kokoti uzima. Ulimuunga mkono Magufuli kwenye msimamo wa corona. Nyie watu, kuna posho mnapewaga na hao watawala. Kuna posho mnapewa, mnaunga mkono posho. Haya maarifa mmeyapata wapi? Mnachounga mkono ni posho. Mnachounga mkono ni posho. Kuna posho huwa mnapewa eh? Na sisi wengine sisi hatujuagi. Mimi nilimuunga Magufuli kwa moyo. Mimi ndio mtu ambaye sijawahi kupewa posho na serikali, posho ya aina yoyote. Kama mtu hatoi sadaka yeye kwa kazi njema niliyoifanya ambayo Mungu amegusa moyo wake, mimi sijawahi kupewa posho na serikali kwa namna yoyote. Kuna kaposho, mnachounga mkono ni posho. Mbona Magufuli mlimunga? Haya maarifa yamekuja lini baba? Yamekuja lini mtu wa Mungu? Yamekuja lini Kakobe? Mwe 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 umwe mwe mwe Kiara, we Kiara, we Yesu, we Mungu. Na nimalize kwa kusema, na Kakobe kuchukua hatua hii, Nimekufa moyo. Kwa wahubiri nyie mlio kimya kimya, mlio kimya kimya, nimekufa moyo. Kama Mungu anao 400 anisamee, mimi namuona Gwajima tu. Kwa nyie wengine yajayo yanatisha. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.